Mtazamaji wa Jehova Jireh TV Tanzania na msikilizaji popote pale ulipo, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, na leo ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2024, ambapo ni hitimisho la Krismas. Tayari mtumishi wa Mungu amemaliza kuzungumza madhabahuni. Mtumishi wa Mungu, hongera sana kwa siku ya leo.
Asante sana,
Twafurahi pia kusherehekea Krismas pamoja na wewe.
tunashukuru sana.
Amen. Pengine siku ya leo imekuwa ya baraka kwetu na tayari umegawa chakula cha kimadhabahu. Tumeona mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, watu wakitamani. Je, kama mbeba maono tutegemee mwendelezo wa chakula cha kimadhabahu ambacho kimekuwa kikitoa majibu makubwa ya watu wenye changamoto mbalimbali?
Ni kufuatana maelekezo ambayo Mungu anatupatia, na kama unavyofahamu tumekuwa tukipata maelekezo mbalimbali ya ibada tofauti tofauti, na kila ibada imekuwa ina matukio ya kwake. Kwa hiyo baada tu ya chakula hiki tutegemee matukio makubwa.
Vema sana. Leo tunakwenda sasa kutazama mwaka mpya. Krismasi Yesu ametusaidia tumeipata. Nini wito kwa taifa na jamii tunapotazama mwaka 2025?
Mwaka 2025 ni maombi yetu ambayo tumekuwa tukiomba hasa mwishoni mwa mwaka. Kama unavyofahamu, tumekuwa na maombi ya kufunga ya siku 21 na maombi pia ya siku 14 ya kufunga, na bado tumekuwa na mikutano kupitia madhabahu inayotembea, na hii yote ni kwa ajili ya kuliombea taifa letu na kuombea Watanzania wote na hatima pia ya mtu mmoja mmoja, na kuombea viongozi wetu pia, ili Mungu aendelee kuwapa hekima, maarifa na ufahamu na ubunifu kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Lakini pia kikubwa kabisa ambacho ningependa kuwahimiza Watanzania wote tuendelee kuitunza amani yetu ambayo tumeirithi kwa waasisi wa taifa hili, ambayo imekuwa ndio tunu yetu ya vizazi na vizazi, na tujiepushe na matukio yanayoiondoa amani yetu kama ambayo yamekuwa yakisikika hivi karibuni ya utekaji, lakini pia ya matukio ya maajali. Madereva wajitahidi sana kuendesha watu wale ambao wamepewa dhamana kuendesha vyombo vikubwa vya usafiri, kuwatoa Tanzania sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, wajitahidi kuwa waangalifu. Tuna uhakika jeshi letu la polisi linafanya kazi nzuri, na ukipita barabarani unakuta baadhi ya maeneo mengi sana maaskari wapo kwa ajili ya kuhakikisha usalama, lakini bado haya matukio yanaendelea kutokea. Kwa hiyo pia inahitaji umakini wa madereva wanao waendesha watu wetu, kwa sababu hawa ndio ambao tunao wategemea. Kanisa linawategemea, taifa linawategemea kwa ajili ya kufanya kazi. Tunapopoteza watu wengi kwa wakati mmoja, ni nguvu kazi ya taifa inapungua. Kwa hiyo pia mafanikio yanakuwa yanashuka na ule ustawi tunaotegemea. Kama nguvu kazi inashuka, basi moja kwa moja hatuwezi kufanikiwa kwa viwango vya juu. Kwa hiyo ni wasii wajitahidi tu, kwa sababu bado siku zipo. Tumebaki kama na siku chache tu, pia Jumatano ijayo tutakuwa tunaingia mwaka 2025. Basi wao waangalifu, kwa sababu bado Watanzania wengi wanasafiri kuelekea mikoani na wengine wanatoka mikoani kurudi makazini kwao. Kwa hiyo wawe makini ili tuendelee kwa pamoja tuweze kuendelea kulijenga taifa letu tukiwa na afya njema, kwa sababu ajali zinasababisha madhara makubwa, ulemavu, wengine ni vifo, na hawa wanaokufa si tu inapotea nguvu kazi ya taifa, lakini pia wana watoto, kuna watu wanabaki yatima, kuna wajane wanabaki, lakini wengine wanakuwa walemavu. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa sana ambao unaachiwa taifa letu. Kuna madhara makubwa sana. Kwa hiyo nafikiri kama wakisimama vizuri litakuwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Na sisi kama watumishi wa Mungu tuendelee kuliombea taifa, kwa sababu ajali nyingine Na matatizo mengine haya nafikiri yanasababishwa na watu wenye roho mbaya za shetani ambao wana lengo la kuilichafua taifa letu na paonekane sio mahali salama pa kuishi, lakini pia kuondoa amani yetu. Kwa hiyo tukiendelea kuliombea taifa letu, tunaamini Mungu atasimama na atafanya mambo makubwa. Na kwa ujumla naamini Mungu atashinda, na tunawatakia Watanzania wote Christmas njema, waipokee kwa amani, kwa utulivu na wajiepushe na maafa yote ili tuweze kuvuka salama katika sikukuu hizi na Mungu atatukuzwa.
Sawa sana. Kuhani, hapa Ngomeni tunatazamia tukio kubwa sana. Nadhani huwa ni la mwisho la kufunga mwaka katika mkesha ule wa kuamkia mwaka mpya, kwa maana tarehe 31 na tarehe 1. Unatuambiaje, nini tutegemee na mwaliko upi kwa wanaotufuatilia na watu wote kusherehekea na wewe katika kupokea mwaka 2025?
Yeah, kama unavyofahamu kwamba Mungu huwa anatoa maelekezo ya neno la mwaka mpya, lakini pia ni vizuri kila mtu ahakikishe kwamba anaupokea mwaka akiwa madhabahuni na si mahali pengine popote au madhabahu zingine za giza ambazo pia zinaleta madhara makubwa katika familia na taifa. Kwa hiyo kwetu sisi tutakuwa na mkesha ambao ni mkubwa, na kama kutakuwa na mabadiliko yoyote siku za usoni kufuatana maelekezo labda ya serikali na nini, tutaeleza, lakini kimsingi tumejiandaa kufanya mkesha wa kuamkia mwaka mpya, na utakuwa ni mkesha mkubwa, lakini pia tutakuwa na zawadi ya kikuhani ambayo ni ya kuanzia mwaka kwa kila mtu ambaye atakayekanyaga katika mkesha huo.
Vema sana, na tukiwa sasa tunaelekea na mazungumzo yetu hapa katika kile ambacho tunatamani kupata kutoka kwako. Maono ni makubwa sana, na lipi ambalo sasa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika shughuli anazofanya na utendaji kazi kusapoti katika Injili na watu kuabudu katika huru, una lipi la kuzungumza kwa serikali?
Tuendelee kumwombea sana mama yetu kwa sababu kimsingi anaheshimu sana, anamheshimu Mungu, anaheshimu viongozi wa dini, anawapa nafasi, anajitoa wakati mwingine hata kuzungumza makanisani na kwenda kushiriki ibada. Unaona picha mbalimbali akiwa anaingia makanisani, ni Muislamu lakini anaingia kwa maana hiyo anamwamini Mungu na ametoa nafasi kwa viongozi wa dini kwa kutambua mchango wao na kuendelea kuwasapoti, kuwapa mkono wa shirika kama serikali ili kwamba waendelee kufanya kazi yao vizuri. Kikubwa kwamba tumuombee Mungu aendelee kumpa afya njema, ampe hekima, ampe maarifa, ufahamu na ubunifu. Niseme tu tunafurahia uwepo wao na tuko pamoja nao, na kama unavyoona kwamba nimemaliza ibada mapema naelekea ofisini, nitakuwa na muda wa kukutana nao wale ambao walikuja kwenye mikutano pia wameshiriki ibada ya Krismasi. Lakini pia niwakaribishe wale ambao wako mbali, kama wanaweza kusafiri ili tuje tuvuke pamoja, na kama kutatokea changamoto basi tutaendelea tutaungana nao kupitia vyombo vyetu vya habari kwa maana ya YouTube pamoja na television, ili tuendelee kuwa nao pamoja, na yale Mungu atakuwa ametuongoza tunajua yajayo yanafurahisha.